Hatimaye mashindano ya UMISETA yameanza leo Mtwara, Juni 21. Akizindua mashindano hayo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline NOMBO aliagiza yafuatayo.
Ninawaagiza wadhibiti ubora wote ngazi ya wilaya, kanda na makao makuu ya wizara kuhakikisha kuwa wanafanya tathmini ipasayo na kutoa ushauri wa jinsi ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa michezo, elimu kwa michezo na sanaa katika taasisi zetu zote. Tutaendelea kuhakikisha kuwa shule zinatenga maeneo muhimu kwa ajili ya michezo na sanaa ili kuweza kuibua vipaji vya wanafunzi.
Mratibu wa mashindano hayo Bwana Lendo Tadeo alibainisha michezo ya UMISETA mwaka 2021.
Naitwa Leonard Tadeo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ni mratibu mkuu wa mashindano haya ya UMISETA. Michezo yote itakayochezwa hapa ni kama ile iliyokuwa kwenye UMITASHUMTA, isipokuwa mpira wa goli ambao bado haujaanza kwenye shule za sekondari, na pia tutakuwa na basketball kwa upande wa UMISETA ambayo haikuwepo wakati wa UMITASHUMTA. Otherwise michezo mingine yote ni ile ile itakayochezwa ikiwemo sanaa za maonyesho.
Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, ni mwenyekiti wa kamati ya habari na mawasiliano kwa Umoja wa Maafisa Elimu Tanzania, kwa ufupi naitwa REDEOA, na pia ni afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Ametuelekeza sasa kwamba tukaboreshe viwanja katika maeneo ya shule, kusisitiza hilo kwamba shule zote za msingi na sekondari katika nchi yetu ziweze kuboresha mazingira ya viwanja vya michezo. Kwa mfano, mchezo wa goalball ni mchezo wa gol ambao wanacheza wale wenye ulemavu wa macho. Tunaona kwamba mchezo huu kidogo viwanja sio vingi na hakuna wataalamu wa kuweza kufundisha huu mchezo. Natoa wito sasa kwa nchi nzima na hata katika mkoa wangu wa Morogoro tuweze kuweka viwanja vya kutosha na walimu waweze kwenda kusomea mchezo huu wa gol, kwa sababu utaweza kuendeleza mchezo huu kwa wale wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba mchezo huu ukaweze kuboreshwa, na ni ombi langu niombe kwa wadau waweze kutoa mipira na kuweza kufadhili mchezo hii ili uweze kuimarisha.
Majina naitwa Grace David Njau, ni afisa michezo na utamaduni mkoa wa Morogoro. Sisi kama watendaji tunajua serikali imetoa maagizo ya kuhakikisha vipaji vinakuwa, lakini sisi ndio kusababisha vipaji hivi vionekane au visionekane. Kuna baadhi ya maafisa hawafanyi kazi zao ipasavyo, kwa maana ya kuhakikisha michezo hii inachezwa katika maeneo yao na kuhakikisha kwamba vipaji vinaonekana. Na hii michezo haibuki kwenye ngazi ya taifa tu, inaonekana kuanzia shuleni. Kwa hiyo sisi kama viongozi na kwa niaba ya viongozi wenzangu tuendelee kuhamasisha hii michezo ifundishwe kuanzia mashuleni na wasisubirie tu kwenye ikishafika kwenye ngazi za halmashauri au ngazi za mikoa au ya taifa ndio vipaji vinaanza kuonekana. Sasa wanachukua tu shule moja au shule mbili, lakini nitoe wito kama watendaji, tumepewa dhamana hii ya kusimamia michezo, basi kwa dhamana hii tuwe wazalendo kuhakikisha michezo hii inafanyika kweli kweli.